Tofauti ya akili na elimu. Pia naomba niulize hivi, akili ipo kichwani au ipo kwenye moyo? Mimi sina shaka ya kwamba moyo ndio unahifadhi akili, sijui wewe unanifuatilia. Kifalsafa, akili ni aina ya juu zaidi ya kuhisi kwa binadamu ambayo mtu kazaliwa nayo. Kama Waswahili wanavyosema, wasiwasi wako ndio akili yako. Akili ndiyo inayosimamia shughuli za kujitambua kiakili, kiuwezo wa kufikiri na uwezo wa kuchanganua na kujumlisha. Akili na kufikiri ni shughuli ya utambuzi wa mtu na ni njia ya kuakisi matokeo yaliyopita na yajayo. Kufikiri ni mawazo, dhana, maana inayozalishwa na akili ili kumsimamia binadamu kwa namna ya hisia au mtazamo. Kwa wanyama hakunaga uwezo wa aina za akili kama vile kujitambua. Wanyama wao wana tabia ya akili na baadhi ya aina za akili na kuhifadhi. Wanafalsafa wengi waliona akili na uwezo wa kufikiri kuwa ni mali muhimu ya kibinadamu, kuwa ni mali muhimu ya binadamu. Na ndio maana utaona baada ya wazungu kukosa ardhi na madini na maliasili mbalimbali, wakaanza kuwekeza katika akili za watu wao. Wazungu nchi zao ni ndogo, lakini mapato makubwa ya kidunia yanatengenezwa na akili za wazungu kwa mtu mmoja mmoja. Akili ipo katika moyo. Akili inatengeneza fikra. Kufikiria kunahusishwa na utendaji kazi wa ubongo. Hata hivyo, uwezo wa ubongo kufanya kazi kutokana na aina ya mtu na mitindo yake ya kimaisha, kutokana na vitendo, kanuni za lugha, mantiki na utamaduni. Kufikiri kunafanywa katika aina mbalimbali za shughuli za kiroho na za vitendo ambazo uzoefu wa utambuzi wa watu unavyohitajika. Na katika maana ya kufikiria, kama wataalamu wanavyosema, unapotaka kufanya jambo basi zingatia au fikiria mwisho wake. Ni kwa sababu kufikiria ndio kunamfanya mtu aonekane bora. Kufikiri pia ni njia ya ujuzi wa kinadharia na maono ya kubahatisha. Pia akili na kufikiri kunatumika na kusomwa karibu na taaluma zote za kisayansi na taaluma za falsafa na mantiki. Tukija kwa wataalamu na wasomi wa kisasa, wanaona akili sio kitu muhimu kama ilivyokuwa elimu. Na hii ni tofauti za kimtazamo. Katika kila jambo, tofauti za kimitazamo hawa hazikosi. Hivyo akili katika mawazo ya kisasa ni kama hivi wanasema, akili haina uwezo wa kutengeneza maarifa, lakini yenyewe inaweza tu kuweka utaratibu, kwa maana elimu au mawazo ya watu ndio hutengeneza na kuumba. Pia kuna mzozo mkubwa sana kwa wanachuoni mbalimbali na wanasayansi katika suala la akili na roho. Wapo wanaosema roho ndiyo akili, kwa maana mtu anapokuwa hana roho ujue hana akili. Kwa maana unapomwona mtu kanywa pombe akalewa, ujue muda huo mtu huyo hana roho, kwa maana roho na pombe haziwezi kukaa pamoja, kama ilivyokuwa roho na usingizi au kulala haziwezi kukaa pamoja. Kwa maana hii ndio akasema wanyama na viumbe hai wote ukimtoa binadamu hawana roho, ndio maana hawana akili. Kwa maana kama utakubali wanyama wana roho, basi ni lazima ukubali kuwa wanyama wana akili. Huku wanachuoni wengine wakisema akili sio roho, na kuna tofauti kubwa kati ya roho na akili. Wakidai roho ni roho, akili ni akili. Wakidai akili ni kiungo cha siri au ndio loku ya mwanadamu, huku wengine wakisema akili ni mishipa yote ya damu inayohusiana na hisia. Kwa maana mishipa ya damu ya hisia ndiyo inayosuka na kutengeneza code networks, namba ya akili ya binadamu. Kila binadamu anapopungukiwa na akili, ndiyo network yake inavyozidi kuwa bize. Kwa hiyo kila binadamu ana code network namba yake itakayomfanya aelewe mambo mbalimbali. Kwa maana hii, binadamu ni kama kifaa au chombo cha kidigitali kinachoweza kutawaliwa na watu wa saikolojia kwa kutumia teknoloji mbalimbali za akili. Na ndio maana mara nyingi tunasema NATO kupitia shirika la Google wapo katika mipango ya kutawala ulimwengu kwa kushikilia akili za watu kutumia kompyuta na simu. Mzozo wa roho na akili ni mgogoro wa muda mrefu uliokuwepo tokea miaka 2000 iliyopita. Kama ilivyokuja katika kitabu cha Waislamu Quran sura 17 aya ya 85. Baada ya Muhammad kuulizwa na wanachuoni wa Kiyahudi, Allah alisema, Muhammad, Mayahudi wanakuuliza kuhusu roho, iko wapi roho katika mwili wa binadamu, au roho inakaa wapi na sehemu gani ndani ya mwili wa binadamu, au kwa maana roho ni nini? Allah akasema kumwambia Muhammad, waambie roho ni neno la Allah. Anaposema kumwambia binadamu kuwa hai, basi binadamu anakuwa hai.
Na hamkupewa elimu au maelezo ya kufahamu roho isipokuwa kidogo. Kwa maana nyingine, roho ni hewa ya Allah kupuliziwa binadamu na kumwingia au kumvaa na kumtawala. Kwa hiyo mimi kama mimi naona wanachuoni wanaosema roho ndio akili, naona wapo sawa, kwa sababu mwili ni jumba au jumba huvaliwa na roho. Roho ndio inatawala mwili, kwa maana roho ndio inabeba akili. Pia roho inapoachana na mwili, basi binadamu huyo atakuwa amekufa na hatoitwa binadamu, badala yake ataitwa mfu au maiti. Lakini mwisho wa siku muumba mbingu na ardhi ndio anajua zaidi. Roho ni sehemu ndogo au kubwa inayomulika binadamu na kutoa uhai katika mwili wa binadamu. Hivyo mwili kupitia moyo na usambazaji wa damu kutoka katika mirija ya fahamu, hisia hutengeneza mawazo na tamaa. Kazi ya ubongo katika mwili wa binadamu baada ya kupigwa na miale ya jua. Ubongo huhesabiwa ni jambo la kibiolojia lililo ndani ya fuvu na kuwajibika kwa michakato mbalimbali ya msingi na neva za kielektroniki. Kwa mtazamo wa sayansi ya kisasa, ubongo ni mtandao mgumu wa nyuro ambao hutengeneza na kusindika idadi kubwa ya msukumo wa umeme. Ubongo na kazi nyingi. Moja, kazi ya ubongo kusaidia kuhifadhi kumbukumbu, kuhisi, kushtuka, kufahamu, kuona, na hii hufanywa kutokana na usambazaji wa damu kutokana na minara mitano ya binadamu inayotoa na kuingiza data mwilini. Moja, kuna macho, ni lenzi ya mnara unaoingiza data na mawasiliano kutoka nje hadi kwenye moyo na ubongo. Hivi binadamu au kiumbe yeyote anaweza kumkumbuka mtu au kitu alichowahi kukiona hata baada ya miaka kupita. Mbili, masikio ni mnara unaopeleka mawimbi ya sauti kutoka nje na kutengeneza data na kusambaza hadi kwenye moyo na ubongo. Tatu, pua ni mnara unaopeleka harufu kutoka nje na ndani na kutengeneza data na kusambaza hadi kwenye moyo na ubongo. Hivyo kiumbe kinaweza kukumbuka harufu, sauti ambayo tayari ilishapita katika siku zilizopita hata kwa miaka miwili. Nne, ngozi ni mnara wa kuhisi kitu kitakachomgusa kiumbe sawasawa, liwe joto au baridi, ukali au raha, laini au kigumu, hatari au amani. Tano, ulimi ni mnara unaopeleka taarifa ya ladha, utamu, uchungu katika moyo na ubongo. Kwa ujumla, vitu hivi vitano huitwa viungo vya hisia, na viungo vyote vitano vina mirija kusambaza maji na damu mwilini. Damu chafu inayotoka kwenda kusafishwa na damu safi inayoingia. Kitu muhimu katika mwili wa binadamu ni chakula kwa ajili ya kurutubisha mwili ili upate uwezo mzuri na afya njema. Katika jamii ya kisasa ya kisayansi, mtazamo wao juu ya akili, wanaona kwamba akili ni zao la kazi ya ubongo baada ya kupokea taarifa kutoka kwenye moyo, na moyo kutoka kwenye macho baada ya kuona, masikio kusikia, pua kunusa, ulimi kuonja, ngozi kuhisi, ndio sababu ya kuzalika akili. Pia kuna mawazo yanasema kwamba akili au binadamu ni kama kompyuta. Japo kusema binadamu yupo kama kompyuta sio sawa, isipokuwa kilichokuwa sawa ni kusema kompyuta ipo kama binadamu na sio binadamu yupo kama kompyuta. Swala la wanyama. Je, ni kweli wanyama wana akili? Bado lina utata katika duru za kisayansi. Lakini wanasayansi wengi wanakubali kwamba mamalia wengine kama vile sokwe wana aina fulani za akili na mifumo ya kujitambua. Pia kuna wasiwasi kwa sokwe kama na mwingiliano na binadamu kwa upande wa DNA, lakini wanyama inawezekana wakawa na akili angalau ya vitendo na ya kijamii. Tukija katika swala la elimu, tutaanza kama hivi. Kuna mbunge mmoja katika bunge la Tanzania wakati ametoa hoja ya kubadilisha mitaala ya elimu ya Tanzania, akidai elimu ya Tanzania ni ukoloni wa wazungu, alisema na nukuu, hivi ni nani aliyefanya tafiti akagundua ni lazima mtoto wa shule ya msingi asome miaka 7, wakati wapo watoto wanaweza kuelewa ndani ya miezi 3 hadi 6, ukijumuisha miaka Tanzania kutafuta elimu na kusoma kuanzia nasari mwaka wa kwanza hadi wa 3, shule za msingi miaka 7, kiwango cha form 1 hadi form 6 miaka 6, chuo kikuu miaka 3 hadi 6, kwa ujumla miaka ni 21 hadi 25. Ukiuliza utaambiwa mtoto anasoma. Hivi ni kweli miaka yote hiyo mtoto anasoma au anapotezewa muda wa kujitambua yeye ni nani na kitu gani anachotakiwa kufanya? Kama tutafikiria, tutaona Watanzania na Waafrika kiujumla tuliibiwa na matapeli wa kizungu. Hivyo elimu ni mawazo yaliyoandaliwa na kupangiliwa na kundi la watu kwa lengo maalum. Elimu pia ni mfumo wa elimu na mafunzo, ujuzi, maadili, kazi, uzoefu kwa ajili ya mtu au watu. Kwa maana pana ya neno hili, Elimu ni mchakato au zao la malezi ya akili, tabia na uwezo wa kimwili wa mtu binafsi. Sawasawa inaweza kuandikwa katika vitabu au kukaririshwa kutoka kichwani, ili uwezo huo wa elimu usiweze kupotea baada ya kifo cha mwenye elimu. Lakini elimu pia hutafsiriwa kama akili iliyokusanywa sehemu moja kutoka kwa mtu au watu kwa ajili ya maendeleo ya watu na kutengeneza uwezo wao wa kuwasiliana na kusaidiana katika jamii na malezi yao na utamaduni. Pia moja ya njia ya elimu ni mchakato wa kuhamisha ujuzi kutoka katika kizazi kilichopita kwenda kwenye kizazi kinachofuata. Sawasawa uwe utamaduni au tabia au ujuzi ili kurithishwa vizazi vipya. Elimu kutokana na maendeleo ya dunia inapatikana katika taasisi za elimu kama vile shule na vyuo vikuu na taasisi nyingine, huku lengo kubwa likiwa ni kuelimisha jamii kama vile kuwafundisha kusoma, kuandika, hisabati, historia na sayansi, unajimu, sheria na jiografia. Huku elimu huongezeka kadri wanafunzi wanavyokuwa kielimu. Pia kuna elimu ya ufundishaji wa ufundi stadi kama vile kuendesha gari na mfano wake. Sio kutengeneza gari, hapana. Kujifunza kushona nguo na sio kutengeneza mashine ya kushonea nguo, hapana. Elimu ya kuumba na kutengeneza ni elimu ya baadhi ya mataifa ya wazungu na maeneo ya utengenezaji kama vile taifa la Urusi, China, Japani na mataifa mengine kama Marekani. Asili ya elimu, kila nchi ilitakiwa iwe na misingi yake kielimu kutokana na mahitaji ya taifa husika na uzalishaji, hali ya sayansi, teknolojia na utamaduni, pamoja na kutengeneza mahusiano ya kijamii, jambo ambalo wazungu hawakutaka mataifa yawe na uwezo wa uzalishaji, uwezo wa sayansi na teknolojia na utamaduni. Hivyo walichokifanya ni kuwabadilisha au kuwapokonya uwezo wa kisayansi na kuwapa mifumo mibovu, kuyalazimisha mataifa yaishi kwa kuwaiga wazungu. Elimu katika sheria za kimataifa ni haki ya msingi ya binadamu. Inatambua haki ya elimu kama ilivyo katika mkataba wa Ulaya wa ulinzi na haki za kibinadamu na uhuru wa msingi, na mkataba wa kimataifa wa haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni yaliyopitishwa na UN mnamo mwaka 1966. Lakini pia upo uwezekano wa kutumia elimu kwa njia ya kuyalazimisha mataifa kwa kisingizio cha demokrasia, kama njia ya kuyafanya mataifa mengine yatumike kujenga na kulinda maslahi ya Marekani na mataifa ya Ulaya Magharibi. Kwa kumalizia, ni kama hivi: akili ni ule uwezo wako uliozaliwa nao. Elimu ni mawazo yaliyoandaliwa kwa ajili ya jamii husika. Hivyo Mungu alitengeneza mataifa huku akikusudia kila nchi inatakiwa iwe na elimu yake na sayansi yake. Huu ndio ulikuwa uhalisia wa elimu katika maendeleo ya kidunia. Kwa tafsiri hii, ilitakiwa kila nchi jitegemee katika sayansi yake na uzalishaji wake wa elimu kwa mujibu wa mahitaji ya watu wao na maendeleo ya nchi zao. Lakini nchi za wazungu wa magharibi au ughaibuni, kipindi wanagawana makoloni, walikana kujadili namna gani ya kudhoofisha mataifa mengine. Walichokiona ni kuyafanya mataifa yasiyokuwa ya wazungu waishi kwenye giza. Kivipi waishi kwenye giza? Ni kama hivi: wazungu wawe watu wa kutengeneza, huku wasiokuwa wazungu wawe watu wa kununua. Wazungu wakaja na mpango wa kukaa mbele ya mataifa mengine na kumiliki teknolojia, wakiugawanya mfumo wa elimu kimataifa katika sehemu kuu tatu. Moja, maendeleo ya teknolojia na sayansi. Mbili, maendeleo ya uchumi na elimu. Tatu, maendeleo ya teknolojia na kijeshi. Baada ya mataifa mengi kukataa utumwa na ukoloni, ndio sababu iliyofanya wazungu wawe na viwanda vingi na kumiliki mifumo mbalimbali ya kiteknolojia, elimu, uchumi na mawasiliano kwa kutoa gharama kubwa, jambo lililopelekea mataifa mengi kupoteza uwezo wao. Huku wazungu wakitaka mataifa mengine yawaige wao, jambo ambalo halitowezekana kuwa watu weusi na jamii nyingine ziwe kama wazungu. Hivyo wazungu baada ya kufanya utafiti wa kisayansi duniani kote, waligundua wazungu hawana mali asili, hawana mashamba, hawana mafuta na gesi, hawana madini. Hivyo walijiona wao ni maskini wakosefu. Baada ya hapo wakaja na njia ya maendeleo na mpango wa kujifunza elimu ya kuumba na kutengeneza na kujitegemea na kuzalisha mambo yote ambayo yanategemewa na maisha ya watu, mambo ambayo wao hawana. Jambo lililopelekea wazungu wengi waamini kwenye kuumba na kutengeneza, huku Waafrika wengi wakiamini kusoma, kukumbuka na kuandika. Hadi hapa tunaweza kujua hatari iliyotuzunguka Waafrika. Mwisho. Imeandaliwa na Zamarad bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.